Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Wema Sepetu anataka kufanya surgery bwana.
Ndo maisha ya ustaa. Unajua zamani haya mambo nahisi hayakuagepo. Yaani mtu au Tanzania alikuwaga yalikuwepo kwa wenzetu, ila Tanzania walikuwa hawajapata mwanya wa kwenda kule kufanya mambo kama yale ya surgery, kufanyeje nini vitu kama vile. Kwa sasa hivi mtu akipata pesa, alafu mtu kazaliwa labda ana pua kama kiatu, ana mgongo kama si kama tofali, umekaa ovyo ovyo, kumbe anaweza kwenda kutengenezwa anavyotaka yeye. Kwa Wema Sepetu bana, licha ya kusimama alifanya surgery akapunguza unene. Wadai hivyo, alinyonya mafuta.
Wema Sepetu alikunywa vidonge Vya kupungua.
Akabia kupungua. Kwa hiyo sasa hivi anasema kwamba Anaenda kufanywa surgery.
anaenda kufanywa surgery.
Hapo ndo mambo sasa, mjue mambo ni moto, ni burudani.
Anasema anaenda kufanywa surgery awekewe mavitu vitu yani.
Nataka niwekewe vyombo.
Niwekewe vyombo.
Yani anakuja KIM KARDASHIAN anakuja hivi
anakataa. Anakuja anakataa.
Kwa maana yake anataka akaweke vinyama au anataka Yani masufuria, vyungu, vijiko.
akawekewe vyombo.
Unajua sielewi yani, unajua kiukweli mambo bana, sisi ustaa ni mzigo. Ustaa ni mzigo kiukweli, na ndio unaweza kuona changamoto ya ustaa ndio kama hiyo. Yaani unafanya surgery alafu ili iweje? Yani unajua mimi nashindwa, yani nashindwa kuelewa ili iweje. Mbona kwa Wema kako fresh kazuri tu nini? Sasa kalikuwa kanene zamani.
Yani anafanya surgery ili aendelee kuvutia zaidi.
Na kawaambia watu live ili msije baadaye mkamwona amebadilika, alafu ukaanza kujiuliza, mbona imekuwa hivi? Mbona Wema amenenepa? Kawaambia mimi naenda kufanya surgery.
Mtakaosema Hebu tumsikilize hapa Wema akizungumza, alafu tuje tuangalie comment za watu wamesemaje.
mseme.
Inshallah corona ikiisha najiendea zangu, naenda kujifanya zangu surgery. Atakayesema na aseme.
Wewe unafanya mimi nilikuwa nataka ya tumbo.
Mimi nataka niende nikaweke vyombo, sielewi.
Nimempata wewe doctor Sasa vyombo.
Umeona eh? Anasema kwamba anataka aende kuweke Haelewi chochote.
vyombo. Yani haelewi, yani kuna vitu anavifikiria. Kuna mwili fulani anakuwa anauona, unakuja sema ni na mimi nikitengeneza mwili wangu kama huu, basi itakuwa fresh sana.
Hivi ni kwa ajili ya wanaume?
Yani kwa ajili ya sisi yani yote mwanamke kuna anateseka kutengeneza shape fulani, basi anataka awavutie wanaume. Umeona? Lakini anasema na mpenzi wake, maana yake mpenzi wake atakuwa ndo amekubali kufanya surgery, au mpenzi wake amemwambia bana Wema, hilo shape unao mimi kama vile na sielewi kabisa. Kwa nini usifanye, kwa nini usifanye surgery? Alafu anasema kwamba hivi, wewe usione tu hawa kina KIM KARDASHIAN na kina nani hawa Masurgery, yani mtu katengenezwa yani anavyotaka yeye kuwa.
Ni masurgery yale. Kwa inawezekana KIM KARDASHIAN ni robot ile.
Ya, nimekuta tu yani nyama zote hazipo, shagatolewa kaeka vitu vingine kabisa. Unakuta ana mabox tu yani akinyeshewa mvua na analoana anaanza kuchanika chanika. Hawa mambo ni hatari.
So, wewe Sepetu anasema yani ukisimwona KIM KARDASHIAN jinsi alivyo vile. Hayupogo mtu hivyo.
Sasa manake kwa hata waliosema kwamba Zari kafanya surgery ya BBL, kwa siku unajua maisha yalivyo, hii issue itakuja kuwa ya kawaida. Yaani Mungu anakuzaa hivi, unasema hapana, nataka modification. Unachokifanya sasa ni nini? Unaja update ulipokuwa kwa sababu ya hela. Sasa sisi nimepata hela, ngoja nikapunguze hata vidole vya mikononi viwe vifupi, niwe kama mtu fulani. Sio kama yule mdada alifanya surgery, yule alikuwa si alifanya surgery afanane na paka, na baadaye mume wake baadaye kama amebadilika, amekuwa ameonekana, yani mimi niwekae na wewe, akapita hivi.
Yaani yeye mume wake alikuwa anapendaga paka.
Anapenda mapaka.
Alivyokuwa anapenda paka, mke wake akasema, mbona mume wangu anapenda paka sana kuliko mimi?
mke wake akasema, Acha na mimi nifanye surgery Nifanane na paka.
nifanane na paka.
Akafanya baadaye akaachwa.
Mume wake akachapa mwendo.
Alafu anafanana na paka mpaka sasa hivi. Kinachofuata ni nini? ITV. Ataendelea kuvumilia upaka wake na utaishi hivyo bila kuolewa nani aoe paka. Yaani utabaki hivyo hivyo. Kwa maisha bana, Wema anakwambia lazima corona, maana corona yani mipaka ikishafunguliwa ya ile free movement ile kawepo, watu wanaenda London wanarudi wanafanyaje, ni kama zamani tu, maisha ilivyokuwa kama zamani miezi 11 nyuma. Yaani watu wana move popote unapotaka kwenda unaenda. Kwa hiyo nakwambia ikikata tu natembea anza kufanya surgery, haijulikani ni wapi, labda ni India.
Kwa hiyo atakaporudi sasa atakuwa ni Wema tofauti,
Wema mwingine kabisa. Kwanza shangaa Wema anakuja na pua imekuwa kembamba. Alafu anakuwa na kashika mkono kanene fulani yani maana kuna kitu unasikia miguu kama minene alafu kujumwe mbamba, yani Surgery tu utakavyotaka.
au shepu fulani hivi,
Nataka mguu mmoja uwe mkubwa, alafu mwingine uwe kadogo. Yaani pesa ndio inakuamrisha ufanye.
Nisifanane na mtu yoyote.
Mimi sitaki nifanye na mtu yoyote hapa Tanzania, huko East Africa. Kwa hiyo nataka niwe na utofauti wangu. Kwa nataka nikapige vyombo, yani KIM KARDASHIAN anakuja anakataa. Kwa hiyo maana yake amekamia show kwamba vyombo wanavyoenda kuvipiga, mandoo anaenda kuyaweka, mavijiko, si manini, itakuwa ni hatari. Ni vyombo kweli vya kutosha. Ni vyombo kama vyombo.
Anaenda kuweka vitu.
Anaenda kuweka vyombo. Sema nataka jaze vyombo, yani ambavyo yani kilicheki paka sasa yeye kasema vyombo.
Si ndio? Sio vyombo masahani sasa. Yaani vitu.
Yani sasa vyombo.
Akajaza nyama nyama fulani hivi, apunguze nyama nyama fulani hivi.
Vyombo. Sasa unajua Kiswahili bwana, atakuwa anaenda moja kwa moja, nataka nikweke nyama fulani yani.
Huyu mwingine anasema anaenda kupunguza nini? Tumbo.
Ye huyo mnalavu anasema kwamba mimi nataka nikafanye surgery ya tumbo. Tumbo si akainyonye mafuta kwa sababu ana tumbo kidogo lime kubwa kubwa kidogo limejaajaa. Kwa nataka tumbo kawe kembamba, yani kawe kamodo jamani. Kwa hiyo siku hizi usimwamini mdada wa mjini na mdada wa Insta kwamba ni mzuri, kumbe ni maboksi. Ananyeshewa mvua anaanza kuchanika chanika. Mtu ashafanya surgery mpaka nywele azimu, yani nywele sio zake, za midoli. Ukisha nywele zinaanza kuchomoka. Trust nobody.
Ni hatari. Huyu anasema kwamba Wema Sepetu kwanza akaja akaandika akasema kwamba atakayesema naseme, jamani mtakaosema na mseme.
Na mseme.
Alafu huyu hapa wa kwanza anaitwa Serbs Rav Comment anasema kwamba mimi nasema hivi, kila siku nitazidi kusema hii pua yangu lazima ipungue mwaka wowote ule.
Yeye anasema kwamba na yeye pua yake lazima atakuja ipunguze siku yoyote ile, pesa zimemtembelea hatena kupunguza.
Kwamba pua yake
Kwa sasa hivi mtu unakuwa usimcheke mtu.
wanaenda kupunguza wapi?
So unaenda hospitali
Yaani mbona kila mmoja anasema yani hapa nitakiwa niende nikapunguze nje ya nchi.
ni nje ya nchi, maanake inaonekana Mtanzania bado huenda wapo, lakini wanaogopa, hawaamini madaktari wa bongo. Wanasema unajua daktari anaweza kashangaa unaenda kupunguza pua ndio ikawa kubwa yani ikawa kubwa kinyama. Yani ikawa kama vile si nini, kama ngumi. Sema ulikuwa umeenda kupunguza afu unaanza kutuna mdogo mdogo. Inazidi kujaa kila siku. Shangaa pua inafanana kama kebo. Inakuwa ni hatari.
Huyu mwingine anasema kwamba KIM KARDASHIAN anakuja anakataa.
Hiyo ni maneno ya Wema. Nataka nikaweke vyombo na kwa KIM KARDASHIAN anakuja anakataa.
Sasa kwamba ukienda usisahau kuambia warudishe hips mahara pake baby.
Unajua wanamtania kwamba Wema hips zake zimeshuka chini.
Yeah.
Kwani kama vile hips yake, yani wanadai kwamba wanahisi aishafanyiwa, labda aishafanyiwa surgery, si hips imeshuka chini, si ni nini, vitu kama hivyo. Lakini kwamba wataka zirudi mahali pake.
Kwa hips hizi ziko chini hizi.
Wanaona kama ziko chini, zimesogea sana. Ukiangalia kwenye kasulu, amevaa kasuruali, mkiangalia wanavyoona watu kama lakini mimi naona yuko sawa, yuko kawaida kabisa, lakini nakwambia zipo chini.
Wataalamu wa mambo.
Wataalamu wa mambo, wachunguzi, ndio maana wanasema ukienda waambie hips zirudi mahali pake.
Watu wanachunguza.
Watu wanachunguza sana, wanachunguza maisha ya watu kuliko hata wanavyojichunguza, wanavyofuatia maisha ya kwao wenyewe. Wanaamua kuchunguza tu maisha ya mwenzako, na kalia kila siku upo naye mpaka anatubu.
Huyu mwingine anasema kwamba na surgery ilivyo na gharama kubwa, Wema Sepetu nikopeshe 200,000 tu ya mtaji wa vijora, nitarudisha kabla corona haijakwisha.
Da. Wanaomba hela hao. Unaweza kushangaa napewa kwamba surgery ilivyo na gharama hivyo, alafu mtu unaenda kufanya surgery, mimi na shida hapa na hela ya mtaji, kwani usinisaidie tu hata 200,000 kabla kuona jakata.
Yeah. Kwa hiyo anasema kwamba kwani tayari umeshaweka appointment, tukutane Transit Wema Sepetu. Kuna sasa kwamba haya dada, kafanye ukipendacho roho yako. Kuna sasa kwamba Muna eti nataka ya tumbo. Kuna sasa kwamba mimi hili tumbo hili mwaka wowote ule.
Nenda kushukushwa. Pigwa jeki.
Bwana, kila mmoja amejaribu kutoa tatizo lake, wengine pua, wengine matumbo, miguu.
La kwake, tatizo lake alionalo. Wengine mguu. Wanaenda kuyashusha.
Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.